La kwanza, UVCCM kama zilivyo jumuiya nyingine za chama chetu ni muhimu sana katika kukiimarisha chama. Ustawi wa chama unachangiwa na jumuiya zake ambazo ni imara. Kwa hiyo nataka kutoa wito muendelee kuungana na kushikamana ili kujenga jumuiya iliyo bora na yenye nguvu. Ninafahamu kuwa mara baada ya tamasha hili jumuiya itakuwa na kikao cha baraza kuu. Nataka nisisitize kikao hicho kitumike kujenga na kuimarisha jumuiya kwa kuibua mawazo mapya na mikakati iliyo bora ya kukijenga chama. Sasa katika hili UVCCM lazima ibaki katika umoja wake kwa kuepuka kutengeneza makundi. Epukeni majungu, achaneni kabisa na matamko ya vitisho na kauli zisizofaa. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, chama kinahitaji UVCCM iliyo imara ili kufanikisha ushindi. Jambo la pili, ninawataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kutetea maslahi ya taifa. Ninawasihi sana kutumia ushawishi wenu kuwahimiza vijana wenzenu na watu wazima kuendelea kuiunga mkono CCM. Sasa mnaweza kutekeleza hilo kwa kuwaonesha mafanikio makubwa yaliyofanikiwa ambayo yamefikiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu, ninawataka vijana kutokubali kutumika kisiasa katika kuchochea vurugu. Narudia tena, ninawataka vijana kutokubali kutumika kisiasa katika kuchochea vurugu, uhasama na maandamano yasiyo na tija kwa taifa letu. Uchumi wa dunia nzima umeathiriwa na lile gonjwa la UVIKO 19, lakini pia vita kati ya Ukraini na Urusi, lakini pia athari za mabadiliko ya tabia nchi, na hivi sasa mgogoro na vita inayoendelea kule Mashariki ya Kati. Sasa ndugu zangu, tuambizane ukweli. Athari hizi haziwezi kutatuliwa kwa siku moja, tena kwa maandamano, kama ambavyo baadhi ya wanasiasa wa upinzani nchini wanavyojaribu kuaminisha wananchi. Kwa hiyo msikubali vijana wangu kutumika kisiasa katika kuchochea vurugu na usalama. Jambo la nne, katika kujenga demokrasia na kuimarisha utawala unaojali maslahi ya watu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatumia falsafa za R4, kwa Kiha zinaitwa rebuilding, reform, reconciliation na resilience. Sasa kwa falsafa hii, Mheshimiwa Rais amedhamiria kujenga nchi yenye usawa, nchi ambayo watu wake wanaheshimiana, nchi ambayo kuna maelewano mazuri na amani miongoni mwa Watanzania wote. Tunahitaji kujenga ustahimilivu miongoni mwetu na kuepuka migongano. Lakini pili, kutafuta suluhu na mapatano pale panapotokea kutoelewana. Na tatu ni kuleta mageuzi ambayo yatachochea kukua na kushamiri kwa nchi yetu. Na jambo la nne ni kujenga na kuimarisha mifumo mbalimbali katika nchi. Kwa hiyo ni vema vijana wa UVCCM kuielewa vizuri falsafa hii ili kujua mwelekeo wa rais wetu.